Yafahamu maeneo matano ambayo hukuwahi kufikiria kama yanaweza kuwepo hapa duniani. Jina langu ni Boniface Alphonse Mwapwele, imeandikwa na kuandaliwa na Joseph Mayuni kushirikiana na Comrade Mbwana ndani ya historia ya Afrika. Yamkini umeweza kuzunguka duniani na kujionea maajabu mengi zaidi na mengi ya kutosha yenye kustajabisha na yenye kufurahisha pia. Lakini kupitia makala hii fupi nadhani utaweza kufahamu maeneo makubwa matano ambayo hukuwahi kufikiria kama yanaweza kuwepo hapa duniani. Na maeneo haya kikweli hayakuwahi kufikirika kama yanaweza kuwepo hapa duniani. Watu wengi wamekuwa wakidhani kwamba ni stori za abunuwasi zilizokuwa zikisimulika katika jamii mbalimbali. Lakini kwa kuanza, eneo la kwanza linafahamika kama kwa jina la Gates of Hell. Eneo hili lipo huko Russia. Ni kama shimo kubwa lililokuwa likiwaka moto, ambapo watu wengi wamelipa jina hilo kufananisha kama kuzimu. Eneo hili lililokuwa likiwaka moto hapo zamani iligundulika kuwa lina gesi nyingi sana. Huku ikiwa katika harakati za uchimbaji wa gesi, hivyo ndipo walipoweza kukutana na mlipuko wa moto mkali. Mlipuko huo ulipelekea kuwa na shimo kubwa linalotoa moto, ambapo mpaka hivi leo bado tunapozungumza, eneo hilo linafahamika kwa jina la Mlango wa Kuzimu. Watu wengi wamekuwa wakifananisha na kuita jina hilo ni kutokana tu na ukubwa wa shimo hilo na moto unaopatikana ndani ya shimo hilo. Eneo la pili linafahamika kwa jina la Reflective Salt Flats. Eneo hili lipo Bolivia. Ukienda huko basi utaweza kujionea maajabu makubwa, ardhi ya kioo. Yaani kama ukibahatika kukanyaga sehemu hiyo na ukitazama kwa chini, basi utajiona kama upo kwenye eneo kubwa lenye kioo. Eneo la tatu linafahamika kwa jina la Shimmering Shore of Vadho. Hii ni bichi ambayo maji yake ni ya kawaida, lakini ukiagusa ama yakipigwa na upepo basi hutoa rangi kama ya shoti ya umeme. Hata ukitizama mawimbi yake ni ya hivyo hivyo, mawimbi yake yanaonekana kama shoti ya umeme. Eneo la nne ni Pink Lake. Eneo hili lipo huko Australia. Tumezoea kuona maji mengi ya maziwa na bahari yakiwa na rangi kama ya bluu, lakini japokuwa wataalamu wanaeleza na kusema ya kwamba maji hayana rangi, eneo hili maajabu yake ni kwamba ziwa hili mwonekano wake ni la rangi ya pinki, kitu ambacho sicho cha kawaida. Watu wengi wamevutiwa kutembelea eneo hili, hasa jinsia ya watoto wa kike, kwani wamekuwa wakivutiwa na rangi ya ziwa hilo la pink. Na eneo la tano ambalo linahitimisha katika maeneo makubwa ambayo hakuwahi kufikirika ama watu wengi wanadhani hayawezi kuonekana hapa duniani, basi hapa tunazungumzia volcanic lighting, eneo ambalo lina volkano ya aina ya kiutofauti. Tumepata kuona volkano nyingi hapa ulimwenguni na duniani kote, lakini volkano hii ni hatari zaidi. Volkano hii inatoa radi pamoja na umeme mkali tofauti na maeneo mengine yote duniani. Nadhani kupitia makala hii fupi umeweza kufahamu maeneo matano ambayo watu wengi wamekuwa yakiwashangaza na yamkini wengine wamekuwa wakifikiria hayawezi kuwepo hapa duniani. Cha msingi tu ni kusii usisahau kusubscribe na kucomment na kushare YouTube channel kama Midundo Media. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ili kuweza kupata update na taarifa mbalimbali kuhusiana na habari zilizo nje na mipaka ya Afrika Mashariki. Jina langu ni Boniface Alphonse Mwapole.